Moja ya kati ya sakata kubwa kwa sasa mtandaoni ni kuhusiana na Clement Mzize ambaye jina lake limekuwa likihusishwa na vilabu mbalimbali. Ilianza Al Masry ya Misri, Zamalek ya Misri, lakini pia ikaja Umm Salal ya Qatar na sasa hivi ni Esperance de Tunis ya kutoka Tunisia imetuma ofa dola milioni 1. Kuna mambo mengi yanaendelea ikiwemo msimamizi wa Clement Mzize Jasmine Razak hivi karibuni aliongea kwamba Yanga wana roho mbaya na wanataka kumwachia mchezaji akacheze soka nje, lakini kila mmoja akawa na maneno yake na yanayozungumzwa. Kwa upande wa mchambuzi wa soka Jemedari Said Kazumari kutumia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu kuhusiana na issue ya Clement Mzize. Mara ya kwanza alisema kwamba Yanga wamekataa kumuuza dola 600,000, wakisema dola 600,000 ndogo kwa Clement Mzize, so wanataka dola milioni 1, lakini imetumwa ofa nyingine ya dola milioni 1 ambayo Jemedari Said Kazumari ndio ameiweka hadharani. Taarifa yake inasomeka hivi: Esperance watuma ofa ya dola milioni 1 Yanga kwa ajili ya Mzize. Klabu ya Esperance de Tunis ya Tunisia imetuma big offer kwa klabu ya Yanga wakimuhitaji mshambuliaji kijana Walid Clement Mzize. Yanga SC watashika dola za Kimarekani milioni 1 sawa na bilioni 2.7 kama watakubali. Ofa iko Yanga tangu tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Yanga hawajajibu lolote mpaka leo. Sitaki kuamini kwamba bado wanaitaka ile ya Katari, timu ya pili kutoka mkiani. Upande wa maslahi ya mchezaji, Esperance wameahidi kwamba Clement Mzize atalipwa mshahara dola 350,000 kwa mwaka wa kwanza wa mkataba wake, dola 400,000 kwa mwaka wa pili wa mkataba wake, dola 450,000 kwa mwaka wa tatu wa mkataba wake. Na ikitokea amefunga magoli 10 au ametoa assist 10, basi atapewa dola 25,000 kama bonus. Lakini pia akicheza asilimia 60 ya mechi za ligi, dola 20,000 pia kama bonus. Kubwa zaidi, Mzize atalipwa dola 100,000 kwa kusaini mkataba kama pesa ya usajili, kitu ambacho hakipo kwenye ofa zote ambazo amepewa mwanzoni. Hatuko mbali, tutamjua nani haswa ataki anazuia usajili wa Mzize. Tumesikia mengi kuhusu wanaomsimamia kwamba wanakwamisha, lakini vyanzo vyangu vya uhakika wanasema wao wameshakubali, wanaisubiri Yanga ikubali. Huyo ni Bin Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless, ndio akaandika hivyo. Lakini chini akaandika NB, upande wa mchezaji wanaongea na rais wa Esperance de Tunis ili mchezaji mwingine wa Tanzania aende. Yani wana katika dili la Mzize kuna mchezaji mwingine wa Tanzania pia atapata nafasi kwenda kucheza soka nchini Tunisia. Hapa ni TV Sports Update. Mimi Ramadhani Juma, mwenendo producer wangu ni Edwin TZA.